Ni mambo ya misosi kwa sababu leo tunaongelea mambo ya health kidogo, vitu tunavyokula, vitu tunavyoshirikisha wakati tunakula, watu gani nini, so mambo ya lifestyle yako. Now ushawahi kwenda safarini, ukaenda safarini ukakutana na mtu akakuofa chakula. Huyo mtu anakuofa chakula, humjui wala nini, lakini anakuofa chakula, unakifanya nini? Unakipokea au nini? Unaweza kuwa una njaa au kafungua kitu kimekutamanisha, akakuofa, wewe utafanya nini? Jamani wa DADAZ, hiyo ndio soga yetu ya pili. Wewe utakula hicho chakula au
Unajua unaweza kuwa uko safarini ya? Au labda mtu umekaa naye pembeni au whatever the case, and then akawa anakula kitu akakuofa tu and then na wewe ukachukua. Sasa unajua zamani sisi tumeshazoea kwamba Watanzania ni wakarimu, tunapeana vitu, lakini sasa kama sasa hivi yani hali si nzuri, unajua sio watu wote wema. Vitu vingi tunaviona kwenye habari vinatokea au tunasikia kwamba oh, alipewa tu kitu na mtu akala mara ndio hivyo hali yake imekuwa hivyo. Kwa hiyo sasa hiyo tabia inakufanya kwamba unakuwa a bit more cautious. Yani, lakini kuna watu wengine ambao tena sio tu kwamba anapewa mtu unaomba. Yani umeona mtu mwenzako anakula kitu fulani unaomba. Humjui huyo mtu, wewe tu unaomba kwa sababu umemwona anakula.
Au unaanza kumtolea mimacho.
Kitu kinanukia unaomba. Yani wewe ni mtu gani ambaye hata hujijali wewe mwenyewe yani unajua?
Hey, wewe umekujaa.
Sasa hivi hali si nzuri, sasa hivi huwezi kujua, au mtu anakula anakupa na wewe umepokea, au uko na mtoto naye anaomba kitu kwa sababu watoto wanaomba.
Lakini ukute anakula mwenyewe Boke, akiwa anakula na wewe unakula.
You never know, Dela. You never know. You never know. Huwezi kujua kwenye hiko kitu anachokula kuna nini, ameweka nini, kinaweza kawa sio kizuri kwako na nini. Alafu mwisho wa siku unakuja, oh, ningejua, ningejua, ningejua. Why unapokea vitu vya mtu ambaye humfahamu, uko naye? Why? Why? Nunua vitu vyako, kula vitu vyako. You don't have to pokea chakula. Tena chakula is very sensitive. Unakiingiza ndani ya mwili wako. Very sensitive. You have to be very careful nini unakiingiza kwenye mwili wako. Leave alone kwenda kumwomba mtu sijui yuko kwenye basi, humjui. Umekaa naye tu hapo.
You're very right, Boke.
Alafu unaanza kupokea pokea mavyakula, unakula kula ovyo tu.
Yaani uko sahihi kabisa. Eti mwanne, wewe unaona sawa hii, yani unakula, yani kwa sababu kitu kinakutamanisha, kitu kiko pale, mtu anakuofa kabisa, karibu dada kula.
Mi
Njiani humjui.
Unajua mi sinaga ushoga kwenye gari kwenye safari.
Safari.
Labda ndo nasafiri hapo, kama naenda sijui mkoa gani, Tanga sijui Sumbawanga, mi sielewi nakoenda. Ila ushoga na ule mtu hapa, mtu wangu wa karibu katika siti moja au siti ya mbele yangu au ya nyuma yangu, tutabaki tu maongezi hapa pale, unaenda wapi, unarudi wapi, lakini karibu chakula kwenye ushoga huo mi sina. Kwa sababu siku hizi maisha yamebadilika kama ilivyozungumza Boke, unatakiwa kumwamini mama yako mzazi tu kama mkiwa safari moja au ndugu yako wa karibu ambao mko pamoja, lakini sio mtu tu from nowhere alikotokea hujui, mmekutana tu kwenye basi kwa kuwa mnaenda safari moja, mmekaa siti moja, katoa chungwa kizima anakupa kipande, wewe unapokea na ulo wako, unaona kama kakukirimu, kumbe ana kwake muone ambao amelikusudia.
Eti
Kwa mwisho wa siku mkiwa mna ule urafiki mmeuanza pale, hakupa chungwa umekula, mara kakutoka toa ndizi mmekula, wale walikuwa kwenye jela wanajua wanafahamiana.
Kweli kabisa.
Kwa mwisho wa siku wewe utakapokuja kudhulika, yule yuko naye yule anaweza anampeleka hospitali labda, kumbe ndo anakushughulikia, atachukua simu, atachukua hela, atachukua kila kitu, kwa sababu tayari umeshakuwa karibu naye.
Hamna mtu yote atafanya chochote.
Lakini ukimkwepa, shukrani. So tu mambo, usinipe mimi sitaki viatu kwenye gari. Wewe akikupa asante, akikupa hichi asante, siko yani nilivyotoka nyumbani nimejishindilia kweli kweli, hata pa kumezea mate sina hapa.
Eh, kweli.
Unamvunja hata nguvu ya kukupa kitu kingine.
Yes.
Lakini sasa chungwa umepokea, mwisho wa siku unaishia pabaya.
Sijui nini nimepokea.